Ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania bara zitumike kupanua barabara ya Ali Hassan Mwinyi kuanzia eneo la Mwenge hadi Morocco. Kazi hiyo imeanza kutekelezwa mara moja. ITV imeshuhudia matingatinga yakianza kusafisha barabara hiyo kuanzia eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo baadhi ya wakazi wamesema kuwa hatua hiyo inaonyesha jinsi ambavyo Rais Magufuli alivyo mkweli na mtekelezaji wa maamuzi yake.
Ni swala la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyotekeleza ahadi zake kwa vitendo, maana aliahidi kwa kauli yake, mbiu yake kwamba hapa ni kazi tu. Kwa hiyo kwa hali hiyo anaonyesha kwamba ni dhahiri kwamba amedhamiria kufanya kazi, na alivyotangaza kwamba zile hela ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya masuala ya uhuru zimehamishiwa katika barabara hii ni jambo zuri. Kwa hiyo kiufupi ni kumpongeza na tumuombee Mungu kama yeye ambavyo amekuwa akisisitiza kwamba tumuombee Mungu ili afanye kazi kwa ufanisi.
Kwa mambo anayofanyia Magufuli hivi, kwa mimi faraja yangu yani sina cha kumpa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amuongezee nguvu zaidi. Sababu tumeona jana katuahidi kama kuna fungu fulani inatolewa kwa barabara, na kweli leo ishaanza kama unavyoona hivi, magredi ashaanza kazi zake. Umeona bwana, raia wengi wanafurahi kwa kazi zake anazojumuika. Mungu atujalie, atupe rais tena mwingine atokuja we kama huyu. Wale wajanja wajanja wale awaweke pembeni. Sisi Watanzania tumechoka na mambo anatufanyia. Kama hii hela ilikuwa inaliwa hii, lakini ukaja kaibadilisha. Leo tunaona hela inakuja kufanyika kazi.
Kwa hiyo Magufuli naamini kabisa ni mtendea kazi, ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri sana. Ila sasa japokuwa anatengeneza barabara, kwa sisi wafanyabiashara kwa hapa wa Mwenge inabidi barabara ipite, tunakubali kweli kipite inakuwa ni vizuri sana, itatusaidia na sisi pia. Ila angalia sije katufukuza ikawa sababu kutengeneza barabara na sisi machinga tukaanza kuondoka hapa Mwenge, na maana tutapata nafasi nyingine ya kutafutia riski, maana hapa ndio kila kitu ndio tutafanyia riski, na rais wetu katoa amri hiyo. Basi tunashukuru barabara ikitengenezwa itakuwa vizuri sana.